Sana. Naona wengi wamezungumzia madhara, kwa mfano madhara baada yatayotokea baada ya muda.
Mm. Mm.
Kuna upasuaji kwa mfano huu tunaofanya wa kuongeza makalio, labda mapaja na nini.
Mm.
Hii tunafanya, tunasema ni auto transplantation, kwamba tunachukua mafuta sehemu moja ya mwili wako tunaenda tunapandikiza kwenye sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunapopunguza mafuta, kwa mfano mtu anasema anakuja nataka nitoe mafuta labda mabegani, mgongoni, kwenye tumbo.
Mm. Mm.
Yale mafuta tunaweza tukayatupa ama tunaweza tukayahamisha sehemu nyingine ambayo unataka kuongeza.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu yako.
Yaani unaweza ukachukua mafuta kwenye tumbo, ndo nachokisema, ukahamishia kwenye makalio.
Mm. Kahamishia kwenye makalio.
Ndo namna ambavyo inafanya kazi.
Ndio namna tunavyofanya.
Okay.
Hiyo ni aina moja ya kuweza kuongeza.
Mm.
Na wakati wote ni lazima mchukue mafuta ya mtu huyo huyo, au kuna mazingira ambayo kama hana sehemu ya kuchukua mafuta, mnaweza mkachukua mafuta kwa mtu mwingine mkamwekea mtu mwingine,
Hapana, mafuta lazima yawe yako.
au labda ukubwa wa shepu anayotaka kuiongeza haufanani na wingi wa mafuta alionayo.
Vimafuta kidogo.
Hebu dokta tufafanulie.
Mafuta lazima yawe yako, kwa sababu hatutaki rejection.
Ndio.
Mm.
Mm.
Lakini kwa wale ambao wanataka kuongeza kwa mfano shape lakini hawana mafuta ya kutosha, huwa ndio tunakuja tunaweka prosthesis, tunaweka vitu kama silicone
Mm. Mm.
Silicone.
bags.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni namna nyingine. Sasa hapo ndio tunapo introduce kitu ambacho si cha mwili wako.
Mm. Okay, tufafanulie kidogo manake sio wote tunaelewa. Naona Feti kaelewa haraka, mimi mwenzenu sielewi. Hiyo ni nini ya mafuta nimeelewa, hiyo nyingine ni nini silicone? Ni nini, ni aina gani ya ni nini hiyo kitu?
Huwa silicone ni material ambayo mara nyingi inatumika tunapotaka kumwekea mtu kitu, mara nyingi tuna opt silicone kwa sababu ni kitu ambacho rejection ya mwili kwa hiyo material ni ndogo sana katika binadamu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza kwa develop rejection ya hiyo kitu.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuwa opted. Kwa hiyo inatengenezwa kwenye shape tofauti tofauti kutokana na mahitaji ya watu.
Okay.
Kwa hiyo kama labda ni makalio, unakuta zimetengenezwa shape tofauti tofauti, size tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mtu anapotaka kuongeza, tunaangalia huyu atahitaji size ipi
Mm. Mm. Mm.
Mm. Au yeye anataka ipi?
iwekwe au yeye anataka
Mm.
Mm.
ipi.
Mm.
Vile vile kwenye matiti pia kuna hiyo tekniki ya kutumia hizo silicone.
Mm. Kuna vitu ambavyo mnavizingatia mtu anapokuja na anapotaka kuongeza sehemu fulani ya mwili wake kwenye size. Vitu kwa mfano kama naitazama ile feti BMI, yani manake labda urefu wa mtu dhidi ya uzito wake na vitu kama hivyo, ama mtu akija tu kwa size yoyote ambayo anaifikiria anaitaka, mnaweza mkamfanyia mchakato.
Sasa hapo kuna unajua BMI
Mm.
inakuja kwenye swala zima la afya.
Ndio.
Kwamba ukiwa na BMI ambayo iko juu, maanake unakuwa kwenye riski ya kupata magonjwa mengine kama ambayo sio ambukizi, kama kwa mfano kisukari, magonjwa ya mishipa ya damu na moyo na kadhalika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo BMI inahusiana moja kwa moja na uzito, lakini uzito wako wewe naturally.
Mm.
Kwa mfano tukisema tumekuwekea silicone lakini yenyewe na kilo 3 extra, hii zile kilo 3 sio riski ya magonjwa.
Mm. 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 Okay, kwa sababu sio sehemu ya mwili wako halisi.
Yes, sio sehemu ya mwili wako.
Okay. Mm.
Kwa hiyo zile hazina effect yoyote kwenye swala la BMI.
Mm.
Kwa hiyo sana sana tunachoangalia pale ni kile kinachotakiwa kupatwa. Yaani kwamba labda nataka niongeze kiasi fulani niwe na muonekano huu, na mtaalam pia anaangalia, je, nina uwezo wa kufikisha wapi katika hii tunavyoongea na mteja au mgonjwa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lakini hapa tunasema mteja kwa sababu anakuwa ni mtu mzima, sio mgonjwa.
Mm.
Naweza nika achieve kiasi gani, yeye anataka iwe hivi na mimi katika ukweli naweza nikafika wapi.
Mwisho wake. Mm.
Ndio.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lazima mfike kwamba tumekubaliana kwamba bwana mimi naweza mpaka hapa na yeye anakubali.
Mm. Okay. Na kwa mazingira ya kawaida na kutokana na uzoefu, kila kitu kikienda sawa, hii surgery inatakiwa kufanyika mara moja tu, ama kuna labda anatakiwa kila baada ya miaka kadhaa ama miezi kadhaa aje kucheki hali yake ikoje?
Yes.
Utaratibu ukoje?
Ningesema kwa upande wa kwa mfano tunapotoa mafuta ya kwako wewe mwenyewe tunaenda kuyapandikiza sehemu nyingine.
Ndio. Mm. Mm.
Sababu ambayo labda mara nyingi unakuta labda tukitoa mafuta labda tumetoa kwenye kitambi, unaweza ukafikiri labda baada ya hiyo swali pia naona limeulizwa hapa kwamba baada ya muda Kitambi kinaweza karudi.
Mm. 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 Mm.
Advantage ya kutoa mafuta ni kwamba mtu anaponenepa, zile cells, zile chembe chembe ambazo ndio zina store mafuta zenyewe sio kwamba zinagawanyika zinakuwa nyingi, hapana, zenyewe zinaongeza mafuta ndani ya cell, kwa hiyo zinakuwa kubwa, ndio unaponenepa.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo tukitoa yale mafuta, maana tumetoa zile cells, hiyo sehemu ambayo tumetoa haitanenepa tena.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Haitanenepa tena. Sasa tukienda kuhamishia kwenye makalio, ukila sana manake sasa baadaye ukipata
Ndio.
Itaongezeka zaidi.
kitambi
Unajua Feti, nilikuwa nawaza nini wakati dokta anaongea, akili chechefu, akili zangu chechefu. Yaani nilikuwa nawaza kapo ambayo ni wapenzi, alafu wewe una kitambi, alafu binti mpenzi wako anataka kuongeza makalio.
Kwa nawaza kilinge sana.
kwa hiyo namuongeza
Ndio maana nilikuwa namuuliza dokta, unaweza kuchukua mafuta huku, unaweza kuchukua mafuta kwenye kitambi changu
ukahamisha huku.
Kweli akili yako chechefu brother.
umuongezee makalio.
Lakini yako ameanzia mbali sana.
Kulikuwa kuna maswali mengine hapo pia.